Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Februari 19 mwaka 2019 imemtia hatiani raia wa China Yang Feng Glan, Malkia wa Tembo, na wenzake wawili katika kesi ya biashara ya meno ya tembo ya vipande 706 vyenye thamani ya bilioni 5.4. Hukumu imeahirishwa baada ya dakika 30 ili washtakiwa wajitetee kabla ya kuhukumiwa. Washtakiwa wengine ambao ni raia wa Tanzania ni Salvius Matembo na Philemon Manase. Hukumu hiyo inatarajiwa kutolewa na hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi, na katika kesi hiyo tayari mashahidi 11 upande wa mashtaka wameshatoa ushahidi dhidi ya washtakiwa hao. Washtakiwa wanakabiliwa na mashtaka kujihusisha na biashara haramu ya meno ya tembo yenye thamani ya shilingi bilioni 13 kinyume cha sheria. Katika kesi ya msingi, washtakiwa hao wanadaiwa kutenda makosa hayo kati ya Januari mosi mwaka 2000 na Mei 22 mwaka 2014. Katika shtaka la kwanza, washtakiwa katika kipindi hicho walifanya biashara ya vipande 706 vya meno ya tembo vyenye uzito wa kilogramu 1889 vikiwa na thamani ya shilingi bilioni 5.4 bila kuwa na leseni iliyotolewa na mkurugenzi wa wanyama pori. Ni habari kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Endelea kukaa karibu na sisi, maana baada ya nusu saa hukumu itatolewa hapa hapa katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Endelea vile vile kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo kwa habari zetu nyingine mbalimbali. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.
Taratibu, mnaenda taratibu. Wasubiri wenzenu.
Pembeni huko hivi tupate chance.
Taratibu, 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 taratibu.
Mama. Eh? Sio kweli? Eh, mama.
Hadi kwa nyuma unachukua.